Nimechaguliwa two term na watu ya Wajir, na magavana juzi walinipatia tena two term kwa mara ya pili. Lakini kwa hiyo council kila mtu ananiita chair, na mimi kuna mtu mmoja anaita my chair. My chair ni nani? Raila is my party leader, lakini my chair of party ni huyo mama wa nguvu. Huyo si ni mama wa nguvu? Huyo si ni mama wa nguvu? Si nyota yake inang'aa? Na sasa kama yeye ameshikilia mkono Boyd Were, na kama baba Raila Amolo Odinga ameshikilia mkono Boyd Were na ametutuma sisi jeshi lake hapa, kwa nini basi Boyd Were asichaguliwe 99.9%? Kuna wakora pale wanajaribu kujifunza siasa ya opposition. Hajui sisi tulikuwa huko, hawajui sisi tumekuwa huko miaka mingi. Mwambie Gachagua, when no one could oppose Moi. Unajua siku za Moi opposition hata wakitembelea mahali hawakubaliwi kukodisha hoteli. Hiyo ndio siku Raila ameanza opposition katika nchi hii, akapigania katiba mpya, akatupatia demokrasi, akawezesha Gachagua kuongea vile anataka. Gachagua claims he is a student of political science, he is a student of history, but his memory is very convenient. His memory is very convenient. Amesahau how far Raila has brought this country. Kwa hivyo sisi kama wana ODM, wakati tuliamua kusign MOU na President Ruto, hatukuwa tumelewa. We were sober. We were conscious. We decided for the sake of Kenya, for the sake of Kenya, for the sake of peace, for the sake of stability, President Ruto must finish his term peacefully. Si namna hiyo? Na ndio tukaingia katika broad-based government. Hawa wenye wanasema ati oh, Raila amesaliti sisi, amefanya nini? Waangalie what is happening in Sudan. Waangalie what is happening in Somalia. Walikuwa wanataka Kenya ichomeke. Tutakubali Kenya ichomeke? Sisi tuko na nchi nyingine kweli? Raila is the biggest stabilizer. Yeye ndio guarantor ya amani ya siasa ya Kenya. Why? Because he cares about you. He cares about Gen Zs. He cares about us as Kenyans. Ndio sababu mnajua hata hizo siku zote ameibiwa kura, alienda kotini, lakini hajawahi chukua nini? Silaha. Lakini kuna watu wameingia opposition juzi, wameshindwa, wamepewa kazi, wameshindwa na kazi, wakatolewa na bunge. Sasa hii all of a sudden he has become very knowledgeable. All of a sudden he's become very smart. All of a sudden he's become very wise. Mwambia Gachagua, ligi yake ni sisi. Ligi yake ni sisi, sio Raila. Raila yuko kwa ligi nyingine. Raila hata mjibu ni sisi tunamjibu. Unajua mimi niko na more experience kwa siasa than Gachagua. Mimi nilichaguliwa governor 2013. Gachagua alikuwa wapi?
Kwa mara ya kwanza mimi nilichaguliwa governor ya Wajir, nilikuwa kwa hiyo council ya governors na ndugu yake marehemu Nderitu Gachagua. Gachagua was not born politically. He was not even born politically that time. Alafu anajaribu kushindana na Raila. Ataweza? Kwa hivyo sasa kuonyesha Gachagua ya kwamba ODM iko intact. Mimi nawaomba mumchague huyo kijana Boyd Were 99.9%. Si namna hiyo? 99.9% Ndio wajue Kasipul ni ODM. Homa Bay ni ODM. Hapa unaona mimi nimetoka mahali inaitwa Wajir, Northeastern Kenya. Huyu ndugu yangu deputy party leader ni wa Mombasa. ODM iko na magavana, not as Azimio, as ODM. ODM iko na magavana 15 katika Council of Governors. Wewe niambie siku gani Gachagua atakuwa na 15 governors katika Council of Governors? Ataweza? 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 Na tukiwa Azimio tuko na 20 na hakuna quorum kwa Council of Governors bila ODM, alafu Gachagua anapiga makelele. Kwa hivyo mimi nawaomba ikifika tarehe 27 mwezi wa Novemba 2025, kura ya Kasipul Member of Parliament ni kwa nani? Kasipul MP 2025 27 November ni nani? Kwa jina anaitwa nani? Tena nisikie. Tena nisikie. Mimi nataka mchague Boyd Were ndio hawa wajue ODM iko imara. Kisha ikifika 2027, Mungu akikutufikisha 2027, baba akisema right, akisema left, tunawaambia hawa sisi tumejipanga, tuko kwa serikali leo kama broad based, na 2027 hakutakuwa na serikali Kenya bila ODM. Mungu awabariki, asanteni sana. Erokamano.
Aya, koro watieko gini. Onyi Papa J bi ane stage kae mondo ichwad ngolo. Wadwa luongo governor ma Mombasa, deputy party leader of the great ODM party, Abdul Swamad Sharif Nassir. Onyi Papa J. Fwa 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 oguti e yamo kama kama kama. Ogudu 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 ogudu.
Yeah.
Omera in mirwako ogudu no dak ifwa ogudu e yamo. Fwa ogudu e yamo, fwa ogudu e yamo, fwa ogudu e yamo.
Wapi
Fwa ogudu e yamo.
Chunyi. Chunyi luo. Niana nyango wuonya suba nyaporola na tuma jawa we awe na molo tinga poko nanwa mo pipimo Raila poko nanwa mo pipimo Niana wuonya lego nyege chuma mateno bata Agwa wuonya lego pedo gutema dumo kisungu Wanga dumo kisungu Boy dumo kisungu Nasuru dumo kisungu Gilua Anyang' Nyong'o dumo kisungu gonage. Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Ita constituency. Toto tino kajwa. Bana mila rutinga. Yawana malo.
Wuonya lego nyigi chuma mateno bathe. Agwambo wuonya lego pedo lutenga dumo kisungu. Abdul dumo kisungu. Nasir dumo kisungu. Nasir dumo kisungu. Wanga dumo kisungu. Wanga dumo kisungu gidoluo.
Yawa kimako wuodo Kinda titimo nono. Kimako mina kinyi tinga mitere kot. Ahero chope kot. Akim penjo kama. Kendo nuoyo penjo. Oganda ma jo Kenya ni kare pile ularang'o. Oganda ma jo Nyayo kare pile unularang'o. Labari ting'o bare.
Lucy Manyala, Lucy Manyala.
Ruto ting'o bare. Arje!
Sawa. Haya. Haya. Chude chude. Kasipul imeamua. Mumeamua. Unajua mimi ningeongea Kijaluo lakini shida iko moja. Yule ndugu yangu Jir na Sifuna na Osotsi hawaelewi Kijaluo. Nikiongea Kijaluo wataona na wasengenya. Lakini siku ya sherehe ya Boyd Were tukiregea hapa, speech yangu 100 kwa 100 naongea Kijaluo, watajipanga hao jamaa ambao hawaelewi lugha. Erokamano. Sasa mimi unajua hapa nimekuja